Na mtazamaji, tuhitimishe habari za michezo kwa kuangalia habari za michezo ya kimataifa na ufafanuzi wake huyo huyo Abdalla Tilata.
Siku chache baada ya kocha Jose Mourinho kuonyeshwa mlango wa kutokea Stamford Bridge kutokana na Chelsea kufanya madudu katika michuano ya ligi kuu ya England, kibao sasa kimemgeukia kocha Louis van Gaal wa Manchester United baada ya klabu yake kupoteza mchezo nyumbani kwa kufungwa mabao 2-1 na Norwich City. Van Gaal aliyekuwa akipewa matumaini makubwa ya kuipa mataji klabu hiyo ya Old Trafford, mfumo wake umeshindwa walau kuusogelea ule mfumo wa Sir Alex Ferguson na kujikuta akipoteza mchezo nyumbani. Van Gaal amesema kikosi chake hakikuwa katika hali nzuri kimchezo, hali iliyofanya wachambuzi na wabashiri wa soka kuona huenda akamfuata kocha Jose Mourinho aliyetimuliwa hivi karibuni.
Yeah, but that's the football world. We know that my players know that, I know that, my board is knowing that. So we are not used to that because normally we win. And this is a difficult period, and we lost three matches in a row. So that is not happening so much. Not for Manchester United, not for the fans. So we cannot accept that. And that's why I have to repeat, we have to stick together and believe in ourselves.
Kwenye uwanja wa Stamford Bridge, kocha mpya wa klabu ya Chelsea ya England Guus Hiddink akiwa amekaa jukwani na mshambuliaji wa zamani wa klabu hiyo Didier Drogba na mmiliki Roman Abramovich wameshuhudia wakianza maisha bila Mourinho kwa kuchomoza kwa ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Sunderland. Chelsea ambao ni mabingwa watetezi wa michuano ya EPL msimu huu wameshindwa kuonyesha uwezo wao na kujikuta wakipoteza mechi zao nyumbani na ugenini na hivyo kujisogeza karibu na shimo la kushuka daraja kabla ya kufanyika kwa maamuzi ya kushtua ya kumtimua Jose Mourinho. Kocha Pep Guardiola wa Bayern Munich ya Ujerumani ametangaza kuachana na klabu hiyo mara mkataba wake utakapofikia ukingoni mwisho wa msimu huu, na tayari klabu hiyo ya Bavaria imemtangaza kocha Carlo Ancelotti kuchukua nafasi yake. Guardiola, mchezaji wa zamani wa kimataifa wa Hispania, kuondoka kwake kunaelezwa sasa anawindwa na matajiri timu ya Manchester City, Manchester United, Chelsea na Arsenal zote za England. Guardiola aliyefundisha FC Barcelona kwa mafanikio makubwa tangu amejiunga na Bavaria mwaka 2013 na kusaini mkataba wa miaka 3, ameiwezesha klabu hiyo kutoa taji la ligi kuu ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga na kombe la nchi hiyo mara moja. Carlo Ancelotti, kocha wa zamani wa Chelsea na Real Madrid ya Hispania, hana kazi tangu alipotimuliwa Santiago Bernabeu na tayari amesaini mkataba wa miaka 3 wa kuifundisha Bayern Munich msimu ujao. Mtendaji mkuu wa Bayern Munich Karl Heinz Rummenigge amesema wanajivunia kazi aliyoifanya katika klabu yao tangu alipojiunga mwaka 2013 na kubainisha kuwa msimu ujao watakuwa na kocha Carlo Ancelotti.